Karibu mzee wa kanisa na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ibada hii na leo utaponywa wewe uliyekuja ni mgonjwa. Yuko Yesu hapa kuwafungua watu. Inua mikono yako juu.
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Somo letu jioni hii ya leo linaitwa uponyaji wa mwili. Hebu kila mtu aseme uponyaji wa mwili. Katika somo hili hapa la uponyaji wa mwili tutaongea mambo manne. Tutaongea ugonjwa ni nini, tutaongea sababu za kujifunza kuponywa, lakini tutaongea sababu za kuponywa na mambo ya kufanya ili mimi na wewe tuwe wazima. Tumesoma neno la Mungu katika kitabu hiki hapa cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi kimeandikwa na Daudi. Daudi anazungumza mambo mengi, na Zaburi iliitwa wimbo kwa ajili ya ushindi. Watu waliposhinda na kupata mambo yale yaliyo mema, walimtukuza Mungu, walimwimbia. Daudi, mmoja wa mashujaa katika Biblia, anaandika habari hizi za uweza wa Mungu. Katika Zaburi hii ya 103 mstari wa 3, Daudi anazungumza akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Katika andiko hili Daudi ana maana nyepesi sana kwamba uponyaji wa kiroho una mahusiano makubwa na uponyaji wa kimwili. Ndio maana amezungumza kwanza, kusamehewa dhambi kuna mahusiano na kuponywa magonjwa yetu. Amen. Kusamehewa maovu, kusamehewa dhambi kuna mahusiano na uponyaji wa miili yetu. Na kwamba jambo la msingi la kwanza Daudi analolisisitiza, mtu apeleke roho yake kwa Mungu, akisamehewa dhambi zake, akawa na mahusiano mazuri na Mungu wake, akawa maisha yake yanampendeza Mungu, maisha yake yakawa matakatifu. Uponyaji wa mwili sasa, kama ni kichwa, ni miguu, ni mapafu, ni maini, ni migongo, ni Ebola, kama ni uponyaji wa mwili wa aina yoyote ile, inakuwa ni zawadi anayozawadiwa mtu kwa kule kumkubali Yesu Kristo na kuacha maovu ya maisha yake. Kwa hiyo katika somo letu hili la uponyaji tuelewe jambo la msingi kabisa kwamba uponyaji wa kimwili una mahusiano sana na uponyaji wa kiroho. Tunapozungumza roho iliyo na ugonjwa, magonjwa ya kiroho ambayo yanahitajiwa kuponywa huwa yako karibu 7. Tunaposema mtu ni mgonjwa kiroho, maana yake kwanza ni mwenye dhambi. Tunaposema mtu ni mgonjwa kiroho, maana yake anashindwa na majaribu. Tunaposema mtu ni mgonjwa kiroho, maana yake anashindwa na roho zinazodanganya watu. Tunaposema mtu ni mgonjwa kiroho, maana yake anashindwa, mwili unamshinda. Tunaposema mtu ni mgonjwa kiroho, dunia inamshinda. Tunaposema mtu ni mgonjwa kiroho, hana nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaposema mtu ni mgonjwa kiroho, hana nguvu za utumishi, yaani hamtumikii Mungu. Mtu akiwa na mambo hayo 7 katika maisha yake, roho yake iko ICU, yaani ni mgonjwa tayari. Anapatikana kwenye dhambi, anapatikana kwa kushindwa majaribu, anapatikana katika roho zinazodanganya, anapatikana mwili unamshinda, dunia inamshinda, hana nguvu za kiroho na wala hamtumikii Mungu. Ukipona kiroho, maana mambo yale 7 ukawa nayo au ukashinda, sasa mwili Wako unapopata shida, una haki zote za kuwa. Ugonjwa ni nini? Asili tatu. Ugonjwa ni maumivu. Anaweza akaugua miguu, akaugua mikono, akaugua macho, akaugua migongo. Yaani mwili unapokuwa katika shida hauna raha. Sasa tunasema maumivu ya mwili. Magonjwa ambayo ni ya maumivu ya mwili yanaweza katokana hata na mchoko, yanaweza katokana na bakteria, yanaweza katokana na vijidudu fulani. Mtu amekunywa maji ya machafu labda, mtu anaweza akapata bakteria akaumwa na mtu na vitu vingine. Huyu mtu tunasema anaugua mwili. Anaweza akapata hata kidonda, anaweza akaumwa hata na mbwa. Haya yote yanaitwa magonjwa ya mwili. Kazi yake ni kudhoofisha nguvu ya kimwili. Mgonjwa katika mwili hawezi kufanya kazi za kimwili, hawezi kwenda shambani, hawezi kwenda ofisini, kwa sababu mwili wake una masumbuko. Tafasiri ya pili ya magonjwa, magonjwa ni mateso ya mwili. Maumivu na mateso ni vitu viwili vinavyotofautiana. Tunaposema mtu huyu ana mateso ya mwili, kwa mfano mtu huyu ana uvimbe, ukiugusa namna hii kilio, mtu huyu amepinda, mtu huyu ana mateso hayo, mtu huyu anatembelea makalio, huyu anaumwa lakini anayo mateso ya mwili. Kwa mfano mtu tasa anaweza akacheka hivi, lakini moyo wake una maumivu tayari, liko tatizo katika maisha yake. Mwili unapoteswa, unaona mtu mwingine anateswa na pepo. Biblia inazungumza habari ya mama mmoja aliyepeleka mtoto wake kwa wanafunzi wa Yesu. Anasema huyu anateswa, ameteswa mengi kwa mikono ya tabibu, lakini huyu kijana aliyepelekwa mara anaangushwa kwenye moto, mara anaangushwa kwenye mawe, mara anaangushwa kwenye maji. Yaani alikuwa na kifafa. Kwa hiyo unashangaa kuugua homa na kuugua kifafa tofauti. Kifafa utaanguka, kifafa utapata makovu, kifafa utapata shida, au mtu ana majini yanapanda, yanamuondolea raha, yanamuondolea amani. Mwaka mmoja nahubiri pale Dar es Salaam, kanisa moja la Banana. Jumapili tunamalizia kuhubiri mahali pale. Nimesimama hivi kuhubiri, akaingia kijana mmoja mtanashati sana, huku amekamatwa na binti mmoja, kumbe ni mke wake, ni kama hafkasti wa Kihindi. Mkono wa pili amekamatwa na mama mmoja, kumbe ni mama yake, naye ni kama hafkasti wa Kihindi. Amevaa vya ajabu sana, sijawahi kusahau habari hii. Sasa wanamleta, lakini yule kijana anatoa mate, anatoa udenda, macho yameharibika, yaani utafikiri anapolio, sijui inakuwaje. Wakataka kumleta mbele, tukasema tukimaliza kuhubiri tutaombea wagonjwa. Wakakaa naye, mate yanatoka tu namna hii, kama umeleta vile. Tumeanza kusema tunaanza maombi, wakamleta mbele kama mahali hapa. Neema ya Mungu kanisani pale palikuwa na marumaru ya nguvu mno. Hata tulipoanza tu kwa jina la Yesu, alianguka mleleka, sio wa kistaarabu. Pepo hana adabu, shetani hana adabu. Kukaa na magonjwa au kukaa na shetani katika mwili ni jambo la kulichukia sana. Unaweza kuaibishwa mahali popote. Alikuwa mtanashati yule kijana. Pepo wale walipomtoka, tunasikia, tunasema tusikie kulikoni, ilikuwaje? Wakasema huyu ndiyo yule daktari aliyeletewa wagonjwa wawili pale Muhimbili. Mmoja alikuwa na tatizo la kichwa na mwingine alikuwa na tatizo la mguu. Uliwahi kusikia hayo? Yule mwenye tatizo la kichwa alipoingizwa faili lake kwenye operation akakatwa mguu, wakati hana tatizo la mguu. Yule mwenye kichwa alipoingia mahali pale akasema Tukashangaa, wanasema huyu ndiye aliyekata mguu badala ya kufanya operation ya kichwa. Ashukuriwe Mungu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hali ya ugonjwa, hali ya maumivu ya kijana huyu yalikuwa katika hali ya kuchanganyikiwa. Anajikuta na polio. Magonjwa kwa tafsiri ya tatu, magonjwa ni utendaji dhaifu wa mwili kinyume na uumbaji wa Mungu. Naongea ugonjwa ni nini? Ugonjwa ni utendaji dhaifu wa mwili kinyume na uumbaji wa Mungu. Ni hivi, mwanamke aliumbwa azae, na Biblia ikasema hivi, zaeni mkaongezeke. Inapotokea mama huyu hazai, tunasema huu sasa ni utendaji dhaifu wa mwili kinyume na uumbaji wa Mungu. Tunapomuona mtu anayo macho lakini haoni, aliumbwa ili macho yafanyeje? Macho yaone. Leo hii macho hayaoni. Yesu akakutana na mtu mwenye tatizo la macho tangu kutoka tumboni mwa mama yake, ana miaka 38, ametoka tumboni haoni, lakini akawa haoni mwaka wa kwanza mpaka 38. Sasa akakutana na Yesu, Yesu akamponya mtu yule, watu wakashangaa, imekuwaje wewe ukapona? Bwana Yesu asifiwe. Utendaji dhaifu. Kuna mtu mwingine akitaka kuangalia wewe uliye kulia, lazima uone kama anaangalia kushoto. Akiangalia kushoto hivi, kumbe ndio anaona vizuri wapi. Huo ni utendaji dhaifu wa mwili kinyume na uumbaji. Macho ya namna hiyo, macho upande, macho ya namna hiyo yanatakiwa kukaa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mwingine alivyoumbwa miguu yake haijanyooka, miguu yake anatembea yani kwa namna yake kabisa. Wengine wanasema mateke. Ule ni utendaji dhaifu wa mwili kinyume na uumbaji wa Mungu. Tunaposema magonjwa ni utendaji dhaifu wa mwili kinyume na uumbaji wa Mungu, ni hivi: uliumbwa una masikio, lakini inawezekana uko mahali hapa masikio yako hayasikii, labda mpaka tutumie maiki, labda sijui mpaka tufanyaje. Huo ni utendaji dhaifu kinyume na uumbaji wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna mtu ana nundu, wakati mtu aliumbwa akiwa salama, nundu ni utendaji dhaifu wa mwili kinyume na uumbaji. Jioni ya leo ni jioni ya sherehe. Watu ambao wana maumivu, watu ambao wana mateso, watu ambao miili yao ina utendaji dhaifu kinyume na uumbaji wa Mungu, ni jioni ya sherehe yao, ni siku ya kumbukumbu kwao, ni siku ya kupokea majawabu, ni siku ya kuona upendo wa Yesu. Yesu anawapenda watu, ndio maana anasema hivi, kwa kupigwa kwake Yesu pale msalabani, wale wagonjwa, wale wenye maumivu, wale wenye mateso, wale wenye mateke, wale wenye malenje, wale ambao hawazai, wale ambao utendaji wa miili yao uko kinyume na uumbaji wa Mungu, kwa kupigwa kwake Yesu, hao ni siku yao ya kupokea uzima na amani. Kwa hiyo tunazungumza kwamba ugonjwa ni nini? Tumesema ugonjwa ni maumivu. Ugonjwa ni nini? Ugonjwa ni mateso ya mwili. Ugonjwa ni nini? Ni utendaji dhaifu wa mwili kinyume na uumbaji wa Mungu. Lakini Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Yesu uliyekufa na kufufuka, na kwa kupigwa kwako watu walipona. Jioni hii ya leo na yakumbuka maneno yako uliyoyasema kwamba ulipopaa uliteka nyara karama na vipawa ukawapa wanadamu. Jioni hii ya leo, karama ya miujiza, karama ya matendo ya uponyaji na ihitaji kwenye mikono hii katika jina la Yesu. Tuko mahali hapa kuzichukia, kuzivunja, kuziharibu kazi za yule shetani. Tunaithamini damu yako Yesu, kwa kupigwa kwako sisi tulipona. Nataka kuwa mzima Jina la Yesu. Hebu anza kukemea ugonjwa, na wewe uliyeinua mikono, anza kuweka mikono juu ya wagonjwa hawa katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo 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 aliye hai. Saa hii ni saa ya uzima, saa hii ni saa ya uponyaji, saa hii ni saa ya kufunguliwa, saa hii ni saa ya nguvu za kutoka, saa hii ni saa ya magonjwa kupona. Bwana, wapotezwa kwako watu hao wazima kwa damu ile ya msalaba,
Uponyaji ni haki yake.
Katika jina la Yesu, mgonjwa huyu popote pale alipo, nguo hii ikiwekwa juu ya mwili wa mgonjwa huyu, kwa jina la Yesu apokee uzima, apokee amani, awe mzima. Nguo iliyowekewa mikononi mwake Yesu, mguse na mateso na magonjwa
Weza na nguvu ijae ndani yake kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, nguo hii ni badala itakapowekwa
Katika jina la Yesu Kristo tunatangaza uponyaji
juu ya mzima
ya mtu